Hivi karibuni Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amekutana na Makamu wa Rais wa Benki ya Uwekezaji ya Umoja wa Ulaya Thomas Östros na ujumbe wake wenye lengo la kusaidia sekta ya uchumi wa buluu hususan visiwani Zanzibar. Benki ya Uwekezaji ya Ulaya imetenga fedha mikopo euro 350, takriban trilioni 1. Fedha hizo zimetoka kwa awamu tofauti. Mwaka jana Tanzania ilikuwa mnufaika mkubwa wa fedha za ruzuku kutoka Benki ya Uwekezaji ya Ulaya kutoka nchi za kusini mwa jangwa la Sahara, ambapo Tanzania shilling bilioni 758 sawa na euro 270 milioni zilitengwa katika uwekezaji mpya kusaidia biashara kupitia ushirikiano na benki za Kitanzania ikiwemo NMB. Utiaji saini wa fedha hizo za ruzuku yenye thamani ya Tanzania shilling bilioni 43 sawa na euro milioni 15 baina ya Umoja wa Ulaya na Benki ya Uwekezaji wa Ulaya kwa lengo la kuwezesha mikopo isiyokuwa na vikwazo kwa biashara ndogo ndogo.
So that the banks that we are cooperating with can get the support to develop their operations with customers, clients that they are not having relations with so much previously. And that is the reason we want to have impact together. We want to reach new clients that are constrained to get credits. So that will be a main use of the grants, and thereby also it makes it possible to take on a little bit more impactful credit lines. On the division, of course, this is an operation where we have not used everything yet. So when I come back next time, I might tell you how the 350 million, which is very large, actually last year, if you look at signatures from EIB in sub-Saharan Africa, Tanzania was the number one sub-Saharan Africa country in receiving credits from the European Investment Bank.
Makubaliano ya Benki ya Uwekezaji ya Ulaya pamoja na Muungano wa Nchi za Ulaya, European Union, ambao wamekubaliana kwamba wataweza kuleta pesa Tanzania si chini ya euro milioni 320 na 50 ambazo zitakuja katika kwa kushirikiana na mabenki ya hapa Tanzania ili iwe kuna uwezekano wa kuweza kuwafikia makampuni ya kati tunayaita small and medium enterprises ili ziweze kuwekeza katika masuala ya uchumi wa buluu. Kwa hivyo hilo ndio zoezi ambalo lilikuwa limetokezea hapa leo, na hii ni vitu ambavyo sisi tunavikaribisha sana na tunaona kama ni faraja kubwa kwa pesa za kiasi hichi zinaingizwa katika nchi yetu ili paweze kufanyika uwekezaji kwenye masuala haya ya uchumi wa buluu. Na hii ni kwa sababu wananchi ambao walikuwa wanaenda kuomba mikopo katika mabenki walikuwa wanashindwa kutimiza vile vigezo ambavyo vinahitajika. Sasa kutokana na makubaliano haya yaliyofanyika baina ya kwanza hii benki ya uwekezaji ya Ulaya pamoja na Umoja wa Ulaya, lakini pia na wao kwa pamoja kufanya makubaliano na benki za Tanzania, ni kwamba mambo mengi ambayo labda yalikuwa yanakwaza kuweza kupata mikopo kwa wale makampuni na watu ambao ni wadogo wadogo waliokuwa hawatimizi vigezo zamani, sasa hii imechukuliwa kama itaweza kusaidia ili waweze kuwa wanatimiza vile vigezo na anaweza kukopesheka. Ilitajwa moja ya afueni ambayo inaweza kupatikana, kwa mfano ni kuzirudisha hizi pesa badala ya kwamba pengine ulikuwa unaenda kukopa unaambiwa baada ya miaka 3 urudishe pesa kwa riba ya kiasi fulani. Kwa pesa hizi sasa muda wa kuweza kuzirejesha zile unakuwa unaongezeka maradufu.